Jana mara baada ya Simba kushinda, yako mengi ambayo alipata kujitokeza kwenye mchezo huo, lakini imekuwa ni moja kati ya mchezo ambao ni wa riziki sana kwa upande wa machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka dakika 90 zinamalizika, mambo yalikuwa ni magumu. Kwenye dakika za nyongeza za mwamuzi ndizo ambazo zimekuja kuamua mchezo huo. Hii ilikuwaje? Moja kati ya safari ambayo tunaitazama kiunagaubaga zaidi, lakini pia nyakati zimekuwa ni ngumu pia kwa upande wa Namungo kutaka kufurukuta kunako mbele ya machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya nafasi ambazo ni nzuri pia na ni salama pia kwa upande huo kwenda kutazama kile ambacho kimepata kushika nafasi na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa salama na salmini zaidi kwa upande huo. Simba imevunja lawama nyingine tatu, imevuna alama tatu nyingine kwenye uwanja wa Mkapa baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya Namungo kwa bao pekee lililowekwa kimiani na Meddie Kagere. Kagere aliingia dakika za nyongeza, alimalizia kwa kichwa krosi ya Mohamed Hussein Tshabalala na kumshinda mlinda mlango Nahimana Jonathan wa Namungo. Katika mchezo huo Namungo, Simba walionekana kuendelea kushambulia na kusumbua lango la Namungo kutumia nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza, ikiwamo moja ya wazi waliopoteza Kibu Denis. Aliyekuwa akiongoza mashambulizi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba alikuwa ni mfungaji bora wa msimu uliopita John Raphael Bocco, kabla ya baadaye kuingia kwa Meddie Kagere. Kagere ndiye aliyewapa raha mashabiki wa Simba mwishoni kabisa mwa kipindi cha pili ambapo alipambana kadiri ya uwezo kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake kuweza kupata alama. Mrwanda huyo alipachika bao lake la pili kwa msimu huu na kunusuru mabingwa hao watetezi kuwavuta shati Namungo kwa bao moja walilokuwa wanalipambania. Namungo ilibanwa mbavu, wameteleza na wakacheza wakiwa pungufu mara baada ya kiungo wao Abdulaziz Makame kuonyeshwa kadi nyekundu kufuatia kumchezea vibaya Shomari Kapombe kwenye mchezo huo wa jana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, ndio kitu ambacho kimempelekea kwanza yeye kupewa kadi hiyo na mambo mengine kama hayo moja kwa moja. Lakini wakati huo Jonas Gerard Mkude, nikwambie tu kwamba kiungo wa Simba Mkude jana alipata nafasi na yeye pia kucheza katika mchezo huo, ambapo kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude amepewa nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza kwa msimu huu kwenye kikosi cha ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkude ndiye aliyebebeshwa jukumu la kuvaa viatu vya Mganda Tadeo Lwanga pamoja na Mzamiru Yassin ambao walikosekana kwenye mchezo huo wa jana, ambao wamekutana na Namungo ambapo walikuwa wanasumbuliwa na majeraha au baada ya Mkude yeye kuwa fiti. Nyota huyo ambaye kwa sasa anapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Simba chini ya kocha aliyepita Didier Gomes anaonekana kama anaaminiwa na kocha wa mpito Thierry Hitimana. Mkude ambaye ni miezi michache iliyopita alikuwa akitumikia adhabu ya utovu wa nidhamu. Alianza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba tangu kuwa kwenye mchezo dhidi ya Tanzania za Polisi Tanzania. Licha ya kuwa hapati nafasi ya kucheza mchezo huo, ilikuwa ni kama dalili njema kwake, kwani kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Coastal Union walipewa nafasi baada ya kuumia kwa Mzamiru Yassin. Katika mchezo huo ambao umechezwa, Mkude atakuwa akishirikiana na Rally Bwalya kwenye eneo la kiungo cha kati, huko katika maeneo ya pembeni wakicheza Yusuf Mwilu pamoja na Bernard Morrison. Kikosi cha Simba ambacho jana kimeanza, yupo Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Joash Onyango, Kenneth Wilson Juma, Jonas Gerard Mkude, Yusuf Mwilu, Rally Bwalya, John Raphael Bocco, Kibu Dennis, Bernard Morrison. Namungo, Jonathan Nahimana, Haruna Shamte, Emmanuel Charles, Abdul Malik Zakaria, Bakari Mtui, Abdulaziz Makame Bui, Mohamed Isa, Banka Fredi, Pamoja na Tangalo, David Molinga, Ndama Falcao, Job Masawe pamoja na Ramazan Shiza Kichuya. Ndo kikosi ambacho jana kimeanza katika upande wa Namungo, na ndivyo nyakati ambavyo zimekuwa kwa upande huo. Kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, mambo yanazidi kuwa ni magumu na mabadiliko yanadumu kufanyika kila wakati. Kocha msaidizi wa Simba Thierry Hitimana amesema ya kwamba anatarajia kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza hasa kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa tunajaribu kuangalia kwamba ni kwa namna gani ambavyo basi sasa anakuja kupewa nafasi ya kipekee zaidi ili kuweza kuonyesha umaridadi wao wa kile ambacho sasa tayari wanacho, kwa sababu mashabiki wanahitaji kuona ama mashabiki wanasubiri kuangalia kwamba je, kweli hayo yote ambayo tayari wameshaelekezwa kwenye kiwanja cha mazoezi watakuja kukitafsiri ama itakuja kwaje. Lakini sitofahamu imeibuka ndani ya benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hali ya jeraha kwenye goti la kiungo wao nyota Tadeo Lwanga. Lwanga bado hahusiki, Lwanga bado hahusiki ndani ya Simba, hajatajwa kufunguka kiundani, lakini vyanzo vinasema kwamba vimethibitishwa kwa majeraha hayo yanaweza kumweka nje kwa muda mrefu, jambo ambalo linaweza kuiathiri Simba ambayo mashabiki wa timu hiyo bado hawaridhishwi na kiwango cha timu hiyo. Sababu ni nini? Ni wao mara baada ya kupata majeruhi pamoja na Mzamiru Yassin, ambapo Tadeo Lwanga injinia mkata umeme alipata majeraha yeye akiwa katika majukumu ya kuisaidia timu yake kupata matokeo mazuri, lakini nyakati zikawa ni ngumu kweli kweli kwa upande huo. Lakini wakati tunadumu kutazama taarifa nyingine mbalimbali za kimichezo kweli kweli, ndio mahala pake sahihi ambapo unaweza ukapokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini ni kuambia kwamba tunaendelea pale pale tulipoishia jana na mahojiano ya kiungo wa Yanga Khalid Aucho, ambapo jana tulifanya mahojiano naye. Katika toleo lililopita aliishia kuzungumza ubora wa Yanga kwa sasa, lakini alizungumza pia haya, na moja kwa moja tutatazama kiunagaubaga zaidi, lakini pia kwa uchache. Mmoja wa mastaa hao ni kiungo Khalid Aucho, kijana mmoja mwenye mwili uliokolea mazoezi na kimo cha kuridhisha, akitumia mguu wa kushoto kuonyesha kipaji chake. Alipofika Yanga alianza kufanya kazi yake katika mchezo wa ngao ya hisani na hapo hapo akasifiwa na uongozi wa klabu yake ya kwamba jamaa ni kiungo sahihi ambaye bilionea mfadhili wa klabu ya hiyo Ghalib Said Mohamed GSM alitumia fedha zake kumsajili. Sport Vibe ilifanya mahojiano maalum juu ya maisha ya soka ya raha ya huyo Mganda. Historia ya maisha, alieleza kwamba inawezekana akawa anahitaji kufanya kazi ya ziada anapokuwepo ndani ya klabu hiyo ili kuhakikisha kwamba anawadhihirishia na kuonyesha umwamba mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa soka. Anaeleza kwamba alikuja Tanzania kucheza soka na wala hakuja kutalii. Huyo ni kiungo Khalid Aucho.